Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, kina mama. Haleluya, haleluya, kina baba. Ninawapenda katika Bwana. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja mapema ili mpate burudani vizuri. Haleluya. Wale wanaomchukia Yesu basi jinyonge kupitia kajani ka tawi la mlenda. Haleluya. Lakini injili lazima ihubiriwe kote kote. Haleluya. Maana Mungu ndiye anayetupa pumzi kila siku. Mungu anatulinda na ajali, si kwa akili zetu, si kwa ujanja wetu, lakini yeye ni mwaminifu sana. Wale wanaotutegea tanzi, yeye anasema tutapita kwa jina la Yesu. Yeye anasema tutauza kwa jina la Yesu. Yeye anasema tutasomesha kwa damu ya Yesu. Usiogope. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface Dickson. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Na ndio maana niko mahali hapa, maana Mungu anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, kuwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Haleluya, haleluya. Pia nasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Nimetumwa kwa hao watu ambao wanadharauliwa. Haleluya. Nimetumwa ili kukujenga. Haleluya. Usiogope. Injili inahubiriwa na sauti ya simba jike. Haleluya. Liko mawindoni. Wanawake waombolezaji kama kina Debora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, kabla sijachelewa nisalimie watu wangu walio Tanzania, walio Kenya, walio Canada, walio Uingereza. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, ninawapenda katika Bwana. Wale watu mnasapoti kazi ya Mungu, na ndio maana nimefika mahali hapa, ni kwa sababu yako wewe. Haleluya. Na ndio maana nimefika kwa watu wangu, nchi yangu, Tanzania yangu. Haleluya. Haleluya. Usije ukanialika wewe uko Marekani ukafikiri nitaongea Kiingereza. Hakuna wewe. Nitaongea nchi yangu, wewe ndio utajaza mwenyewe huko. Haleluya. Nitaitetea nchi yangu. Nitaipigania nchi yangu. Kama sitaisaliti, maana hiyo lugha si yangu, yangu ni Kiswahili. Haleluya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili yako Bwana, neema na kibali ulichotupatia. Tazama nimefika mahali hapa Bwana kwa watoto wako Baba. Angalia kina mama, angalia kina baba, gusa biashara zao, gusa ndoa zao, gusa watoto wao, ondoa magonjwa, ondoa ndoto chafu, ondoa umasikini, roho za kukataliwa, roho za umasikini ninazivunja vunja kwa jina la Yesu. Mikataba ya kuzimu iliyofunga kazi ya mama huyu, wanaochezea biashara ya baba huyu, ya kaka huyu, ya dada huyu, ninapiga kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome, maana Sema watu wako walipiga kelele, ukuta wa Yeriko kaanguka. Wale wanaongea kwenye eneo la fulani ili kwamba asiuze, biashara yake ionekane mbaya, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia damu ya Yesu. Bwana Yesu, vuta wateja magharibi, kusini, kaskazini, leta ndani ya biashara ya watoto wako, walishe, wavalishe, watunze. Zaidi ya yote watoto wao wafanye kuwa kichwa darasani, kama unavyosema katika Kumbukumbu la Torati kwamba wewe utakuwa kichwa wala sio mkia. Tunakataa mapepo yaliyofunga watoto wao walio darasa la 4, darasa la 7, chekechea, wanaozuia, wanaofeli mitihani, walio sekondari, walio chuo kikuu, na achilia moto kwa jina la Yesu. Ninapanda mbegu, ninapanda akili katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na sema amen. Haleluya. Uwe na imani kiasi cha punje wa haradali. Haradali ni mti mdogo mdogo, lakini mbegu yake hata mchicha wenyewe ni mkubwa, mbegu ya mchicha. Uwe na imani kiasi cha punje wa haradali. Usiogope kwa sababu ya majitu pandikizi. Usiogope kwa sababu ya ushirikina wa mtu kwamba amekuja huyu akifika sisi hatuuzi. Uwe na imani kiasi cha punje wa haradali. Haleluya. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 13 na mstari wake ule wa 31, na unasema akawatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, hata ikawa mti, nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Mama, babu unayenisikia, ngoja nikuambie jioni ya leo, acha nikuelezea habari za Yesu Kristo. Imani ndio uzima wako mama, biashara yako haitaguswa ukiwa na imani, ukiwa wewe na imani kiasi cha punje wa haradali. Hakuna jini Makata, hakuna jini Maimuna, hakuna jini Jabari, hakuna kurusumu hapa. Tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Sasa unaogopa nini? Hata na majini, majini ya kwao. Yuko Yesu ndani yako mwenye uwezo na mamlaka. Huyo jini ambaye unamwona anatoka makaburini, anatoka njia panda, anatoka mitaloni, anaangushwa kwa jina la Yesu, anaangushwa kwa damu ya Yesu. Lazima achie biashara, lazima achie wateja, lazima apigwe kwa jina la Yesu. Eti wamesema pale Sabasaba huwezi kuuza, kuna majitu yanakula watu. Oh, ya. Mimi siwezi biashara. Umefungwa kwa maneno ya kinywa chako we mama, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mungu anasema wewe atakubariki kupitia biashara, atakubariki, atakulinda, lakini wewe ndugu yangu umekuwa dhaifu. Haleluya. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8 nao unasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ili ammeze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita nyinyi, yeye mwenyewe atawathibitisha na kuwatengeneza na kuwatia nguvu, kwa maana uweza na nguvu una yeye hata milele, katika jina la Yesu. Tuwe imani, tuwe imani, kuharibu na kuvunja, kusambaratisha na kuteketeza. Wale ambao wamefunga biashara yako leo wanaachia, wanajifanya wao ni hodari sana. Na mimi napoitwa hapa ninaelekezwa kwamba nenda kwa watoto wangu. Kuna wengine wanalia, kuna wengine hawajauza, wengine wanauza lakini faida hawaipati. Yule pepo mchafu, ule wizi wa kichawi, yale matambiko na mazindiko, yale ambayo yametupiwa kwenye biashara yako, hiyo chuma ulete, hizo kazi za Lazima tuzivunje, lazima tuzisambaratishe, lakini tuwe imani. Haleluya. Wamesema kuna watu wanajiroga wenyewe. Anaanza kusema yani mimi nimezoea na shida zangu hizi. Yani mimi niliumbiwa shida. Nani aliyekwambia wewe ni wa shida? Uniambia kwamba mimi nimezaliwa nina shida. Ndio maana Mungu amekulinda. Ni wangapi wamekufa mama? Ni wangapi wamekufa kijana? Ni wangapi wamekufa dada? Ndio maana wewe hujafa. Kwa hiyo wewe Mungu anakujua. Tukisoma Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5, nao nasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sio naogopa nini? Yaani kuna mtu anajifunga mwenyewe. Yaani unapeleka biashara sijui nitauza. Hivi mwanadamu nashindwa nini kutamka maneno ya imani kwamba mimi napeleka machungwa, nyanya, napeleka mboga mboga, lakini nitauza kwa jina la Yesu. Hatuna hiyo imani, yani tuko dhaifu, tumelegea, tumelegea, yani tumelegea. Na kwambia utakuta mtu ananyong'onyea bila kujua, na kwambia oh, aliyekwambia ni nani? Mungu anakubariki, Mungu amekupa uzima, pia ufurahishe na mwili wako. Mungu akikupa pesa usiwe unanung'unika. Hebu nunua kitu kizuri ule. Moyo wa mwanadamu unapokula unashiba kitu kizuri. Yaani unakuta hata kama hana pesa anajiona ana pesa. Lakini leo walokole tumefungwa. Hey, jamani tupo watu wa Mungu. Yaani yuko biza analia, mimi chakula changu ni mrenda. Oh, mimi bwana hapana. Oh, mimi sivai nguo ya kuanzia 30,000 40,000. Mimi changu ni chochote 200 200. Oh, nyumbani kwangu mimi sina kikombe cha udongo, chochote 300 300. Wacha nikwambie wewe mama, Mungu anayekupa pesa baba, Mungu anayekupa pesa wewe, hebu kanunue gilasi, unapokunywa maji unasikia koo lote linafurahi. Hey, lakini unaenda kuleta plastiki, utakuta beseni zima limejaa plastiki tu, plastiki plastiki. Jamani, hebu tuache kumkufuru Mungu. Hebu tafuta kitu chenye uwezo. Hebu kula samaki ambayo utafurahia roho yako, kula nyama ambazo ni kubwa kubwa. Kwa imani inawezekana. Uko hapa unapigwa jua, lakini umeng'ang'ania. Oyo jamani, mimi hapana, maisha ya magumu. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani utafuta neno ili akukamatie hilo hilo. Nakwambia hivi, wewe dunda kwa jina la Yesu. Yaani wanangu, leo tunatoka out. Wanaanza kucheka majirani. Hey, eti anajifanya. Mwambie ninajifanya, yuko Yesu anayenifanya, na ndio maana ananiruhusu niende. Nenda, chako ni chako. Mwambie kuku ni shilingi ngapi? Wakisema 15,000, waambie ninataka yule mzima mnono ambaye anauza 20,000 30,000. Tenga hapa nile na familia yangu. Watu wamefuga na kuambia, unakuta anatafuta kuku wa kideri, imani hamna. Hali kuku akiwa ni mzima, mfugaji anatafuta kuku wa kideri ambaye anatoka kamasi, magoti yanateleza kama mlenda, ndo wanamchinja, mchuzi wote unateleza. Akiambiwa wewe chinja kuku bado mzima, anasema nitapungukiwa. Yeye aliyemuumba anamuona sana akili. Watoto wamekuwa wa mitaani, wakienda kwenye majumba ya watu wanapigwa makonzi, hawajawahi kula wali, hawajawahi kula nyama, kwa sababu ya imani tumeiacha kufurahisha familia zetu. Yeye anasema mpigani shetani naye atawakimbia. Piga hiyo roho ya ubaili, piga hiyo ngome, achilia moto nayo itakuachia. Tupo tu watu wa Mungu, tupo. Mtu utakuta